Well, hi ladies and gentlemen. So guys, hii post ndio ilifanya Ndiangui Kinyagia auliwe. Like alikuwa hapa amesema, ukiangalia vizuri, Yani hii post ya maandamano vile alitengeneza hiyo timetable ya maandamano ndio tu imefanya yani akuwa abducted, sorry. Like hii ilikuwa imesema ni invitation, ilikuwa ya it was about time and agenda of that day, na it was on 20, actually hii alipost date 19th of June, saa 12 na dakika 2, and he was abducted on 21st 2025 June, maandamano ikiwa date 25th. Kumaanisha hata maandamano yenyewe he wasn't there, and you can see. So hii ndio timetable yenye alikuwa ametengeneza. Kulikuwa na time na agenda. Alikuwa amesema from 8 to 8:10 a.m. wataanza na opening prayer. From 8:10 to 9 a.m. kutakuwa na praise and worship. From 9 a.m. to 9:10 a.m. itakuwa ni 10 minutes of silence of our heroes. From 9:10 to 10:10 a.m. itakuwa ni speeches by departed heroes, parents, representatives. Na 10:10 to 11:10 a.m. itakuwa ni kimbikimbi na tear gas by police. Aya, from 12 noon alikuwa amesema ni citizen assemble at main roundabouts. Alafu 12 to 12:10 p.m. march to State House prayer. From 1 p.m. alikuwa amesema ni arrival to State House. Okay? Alafu from, by the way guys, from 1 to 1:05 p.m. alikuwa amesema ni lower UDA presidential standards, raise Kenyan flag. 1:05 to 1:30 p.m. alikuwa amesema ni declaration of the new republic by the people of the people, by the people of the people. 1:30 to 2 p.m. alikuwa amesema ni swearing in of transitional council, and this is why Ndiangui Kinyagia amekuwa tortured, this the last one, ambayo inasema by 2 p.m. hanging of Ruto. And according to that post ya Kinyagia, hiyo post ilikuwa na by the asi aliachilia date 19th saa 12, by the time ifike saa 1, within a period of 59 seconds, no, tuseme tuipe 1 hour, 1 hour ilikuwa na 4.5 million people wenye wameview. Na hiyo date 19th akalala vizuri, date 20 ndio aliendewa pale Kinoo kwa nyumba yake, ndio caretaker akaanza kukataa kataa. Ndio sasa unajua watu walikuwa wameweka, walikuwa mask, walikuwa wamejimask, alafu they were holding their guns, alafu ni Subaru tupu, na hizo Subaru hazikukuwa na number plate, like the Subarus were unmarked. So vile waliingia huko, walimanage kuingia, wakamchukua wakambeba. But the good thing about it, yeah, alipiga picha akatumia familia yake. What I can say guys, maybe Ndiangui Kinyagia hakuwa anajua kama hii kesi inaweza enda this far. Actually tuseme tu he didn't know, na hata tuseme tu maybe hakuwa na post kwa ubaya, but hapa mahali alikosea ni mahali alisema hanging of Ruto. And guys, let me tell you something. Jana ndio kulikuwa na press invite. We were invited by DCI, but I personally I didn't manage because I was having some other things to do, but kuna watu walienda. So vile watu walifika pale wa media, si boss wa DCI ambaye ni Mohamed Amin akaanza kuelezea watu, akasema Ndiangui Kinyagia alikuwa person of interest but hajulikani mahali yako.
Although walienda mpaka kwa nyumba yake but hawakumpata. That is the statement given by DCI boss ambaye ni Mohamed Amin. Alisema hawakumpata kwa nyumba but walibeba vitu kadhaa. So akasema huyo jamaa hayuko kwa police custody na mahali yako ajitokeze, aende to the nearest police station. Okay, my question is, saa hii watu wanasema maybe huyo jamaa mwenye amepatikana Ruaka ni yeye. Amepatikana akiwa unconscious actually to the point of dead, yani amebakisha kitu kidogo tu akufe, ama maybe amekufa na tunadanganywa. Mnajua hii serikali yetu. But mi najiuliza, the same Albert Ojwang, he posted on X space and he was DCI walimwendea huko kwa nyumba huko Homa Bay na wakakuja kwa njia wakimtorture till akameet death. Na wakakuja wakatuambia it was a mistaken identity, walipea watu wampunish na wakamuua unfortunately. What about sorry, what about Ndiangui Kinyagia? What really happened? If at all, amekumbuka saa hii tumemaliza two good weeks tukimtafuta, but watu wanasema ndio huyo mwenye amepatikana Ruaka, but we are still waiting for the parents to confirm to us. But my question is, where, kama ni yeye, where has he been? Yani amekuwa wapi for all those weeks? Like amekuwa wapi na amekuwa akisurvive aje? Na what has he like really, what has really happened to him? And again, kama ni yeye, is he alive? Is he going to be alive ama ameshakufa? Because we need some clarification, and I'm very sure the same people wenye wamempunish, wenye walimchukua, they are the same people wenye wamemrelease, cause amepatikana huko Ruaka. And guys, listen, mimi nikimalizia, acheni tu niseme hii kitu, but najua itawauma. Vitu zingine tukiongea kwa mdomo ama tukiandika, let us try to be very, very respectful na tukue na ile heshima, yani tukue tu na ile heshima. Cause ukiangalia hii timetable, Ndiangui Kinyagia alisema hati hanging of Ruto. It was a kind of disrespectful, but mimi najua mtanitusi, but he didn't deserve all this, right? I don't know whether you guys you are getting my point. Vitu zenye tuna post, si hata nyinyi mnaona siku hizi kumekuwa kubaya. Kwa hivyo tuchunge ulimi wetu. Saa zingine tuache kubebesha wazazi mizigo. Like una post kitu, unajua hii kitu ni sensitive and you post it na ni social media. What do you expect? Some choices has consequences. Okay? Choose what you want, but angalia ka iko na consequences gani. Guys, allow me to end this video here and quick recovery to Ndiangui Kinyagia. Kama amekufa, let his soul rest in peace until we meet him again in the beautiful show, and maybe my condolences to the family. Kama hajakufa, let us come together and pray for him. Bye bye guys.